Na mtazamaji wa Simamia TV, leo ni siku nzuri kabisa, tuko kwenye kipindi cha mjadala. Kama ilivyo niko na mchambuzi Uncle D, lakini mimi Mwafrika, tunaendesha kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Mwezi huu wa sita tunasema tupo nusu mwaka. Kama malengo yako uliyapanga yametimia ama yamefika nusu au bado hata robo hayajafika, yote ya yote, nadhani tathmini yako utaipata, na ndio kipindi ambacho kuna bunge na bajeti ya kufunga mwaka, si ndio?
Sio kufunga tu, ni kufunga mazima bunge, yaani kwenye uchaguzi, kutengeneza serikali mpya.
Na kufunga mazima bunge, maana tunaelekea kwenye uchaguzi pia na serikali mpya, japo serikali ni ile ile. Sawa mtazamaji, hapo tulikuwa tunachombeza kidogo katika kipindi chetu cha mjadala leo bwana, tunataka tuwasanue na tupate kidogo watu wapate ka uzoefu. Unajua watu uzoefu, lakini pia kuna wale ambao hawajakutana nazo changamoto wapate kufahamu. Hususan mada yetu ni kuhusiana na pale unapopanda mabasi hususan haya ya kwenda mikoani au sehemu yoyote, usikubali so lazima nadhani anazungumzia kwa ajili kuna watu ambao wanakujaga kwenye mabasi ukiwa ndani ya basi kama umeshuka, je, bwana panda hivi, panda hivi, lipa sijui lipa moja kwa moja na sehemu fulani. Tumeshuhudia kuna mtu kapanda basi kutoka Dar mpaka Kahama, hapo anaambiwa kapanda tiketi ya kwenda Bujumbura, sijui mara Uganda, mara hapa
Ukifika kwenye kituo cha mabasi hamna gari ambayo haipo.
ndipo hamna gari ambayo
Yaani hata ukisema unaenda mbinguni utapewa gari. Yaani utaambiwa gari tena utaambiwa inakuja.
unaweza ukaelekea juu kwa juma.
Kwanza kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na HQ Motors ambao hawa wanapatikana jijini Dar es Salaam. Ukifika pale Kijitonyama basi mambo ya kuagiza magari achana na kampuni za kitapeli, kwa sababu HQ Motors wao wakikuagizia gari yani inakufuata mpaka uani kwako, yani uani pale kabisa unaiona hiyo, na kila kitu ukiwa wamekuwekea sawa, ikiwa ni pamoja na usajili na vitu vingine ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo ukihitaji si mambo ya bima sijui nini, wao watamaliza kabisa. Wewe tunakaa nyumbani, ndinga inakufikia mpaka hapo nyumbani kwako. Lakini tuwashukuru pia Ngara Avocado Garden ambao ni wadhamini wetu wa muda mrefu, na wao ni wazalishaji wa miti ya parachichi na wanasafirisha mkoa wote. Ni wewe tu kukubaliana na bei ambazo ni nafuu kabisa, ambazo ni tofauti na vitalu vingine nchi nzima. Lakini tunaendelea kuwakaribisha wadhamini wengine, hatujawazuilia milango kwa sababu ofisi zetu ziko wazi, na ukitangaza na sisi huwezi kujutia kabisa. Kwa hiyo tunakaribishe wafanyabiashara wote kuweza kuleta matangazo yao Simamia TV. Na tukirudi kwenye mada yetu ambayo tayari umeshaitambulisha,
Mambo ya kukata tiketi haya, unatoa tiketi bila kujua gari iko wapi.
nazungumza hiyo kwa sababu pia nina experience. Unajua kuna vitu vingine ili ujifunze lazima ukutane navyo, yaani unajifunza kwa vitendo. Kwa ninapozungumzia swala la usafiri nalizungumzia kwa vitendo. Moja kati ya kosa kubwa ambalo limekuwa likiwakumba abiria wengi ni ile hali ya kufika kwenye kituo cha mabasi. Kwanza kabisa unajua sehemu unayokwenda, lakini kumbuka katika kila kituo cha mabasi kina wapiga debe. Mpiga debe ni mtu ambaye yupo kazini lakini hana ofisi maalum, yani hana ofisi maalum. Tunaweza tukamuita kwa lugha nyingine ni dalali.
Dalali wa abiria au wa tiketi.
Kwa hiyo dalali asilimia kubwa ukiachana na makampuni ambayo hayapeleki mabasi yao kwenye kituo. Unajua kuna mabasi haya ambayo yana vituo vyao binafsi, yani yeye haingii kwenye kituo cha mabasi yote, yana kituo chake. Tunajua hizo kampuni. Sasa mimi nazungumzia ndani ya kituo cha mabasi. Unapofika kwenye kwanza kabla hujasafiri kwenda safari yako, lazima uwe umefanya utafiti kwamba kutoka unakwenda kupandia gari na unakokwenda nauli yake ni kiasi gani. Ukishatambua hilo, itakusaidia unapokutana na wapiga debe uweze kuwa control wasikupelekeshe. Kwa maana kwamba kama unajua safari yako ni shilingi 50,000, utakapokutana na wapiga debe watakuanzia shilingi 80,000.
Kwa kama umefika kwenye kituo cha daladala na wanapo react wana react kama wana ofisi na wanaweza kukupeleka kwenye ofisi. Na mbaya zaidi, mimi kitu ambacho kinanikera ni kwamba ofisi za kukata tiketi nazo zina ushirikiano na madalali. Kwa hiyo kama mtu huna uzoefu na safari, inamaanisha kwamba dalali anaweza kukupeleka kwenye ofisi ya kampuni na ukaamini kabisa kwamba ni kampuni, lakini akisha kukatia tiketi, utakapopata changamoto ya usafiri utashangaa ile kampuni haitokusaidia chochote. Na kuna wakati mwingine unakatiwa mpaka tiketi ambayo ina jina la kampuni ambayo umepelekwa kwenye ile ofisi, alafu mwisho wa siku kumbe ile tiketi ni feki. Sasa nini kifanyike unapokuwa unasafiri? Cha kwanza, fanya utafiti wa nauli halali ya safari yako. Unawezaje kutambua nauli halali ya safari yako? Unaweza ukaangalia kwa kupitia simu yako kama, na ndio maana siku hizi tunashauri mtu jibane unavyoweza, lakini uwe na simu janja. Simu janja unapoingia kwenye kampuni husika inakuonesha safari ya gari zilizopo, labda gari inatoka saa 2 asubuhi au saa 12 asubuhi au saa ngapi, itakuonesha. Na tiketi zilizokatwa kama gari lina nafasi itakuonesha. Nauli halali itakuonyesha kupitia application ya kampuni husika. Kwa hiyo inaweza ikakuwezesha kukata tiketi moja kwa moja kupitia application na ukapata tiketi yako, na tiketi ambayo imekuguide kwa utasafiri kwa muda gani. Kwa hiyo inakurahisishia hiyo. Lakini kama hutaki hiyo pia, kwamba unataka upande iliyopo ndani ya kituo kwa muda huu, inamaanisha kwamba inatakiwa ulipe ukiwa tayari umeingia ndani ya gari na umeona receipt, yani umeona siti ya kukaa na wakukatie tiketi ya elektroniki. Achana tiketi zile za kuandika na mkono, yaani mtu anakuja na mashine anaandika data zako, anaandika nauli yako, anakukatia, unampa pesa, unakaa kwenye siti yako na mizigo yako umeiweka. Safari yako hiyo itakuwa ni salama kabisa, kwa sababu sio rahisi kutoka kwenye tiketi ya elektroniki wa kushusha kwenye ile gari wakupandisha gari nyingine. Labda uwe umekata sasa, ndio tutakuja kwenye yale matatizo kwamba unakata gari ya moja kwa moja kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Hiyo nayo pia ina shida, yaani kama gari sio ya kukufikisha kwenye kituo ambacho umelipia, kwamba ukitoka kwenye kile kituo akusafirishe tena kwenye gari nyingine, hiyo ni changamoto. Sasa tayari umeshafanya vitu kama hivyo, umeshajua safari yako ilivyo, hutakiwi kuwapa nafasi wapiga debe, kwa sababu wapiga debe wao wanategemea wapate pesa nje ya nauli halali ya kampuni husika ama iliyowekwa na LATRA, kwa sababu unajua hizi nauli zinaratibiwa na LATRA. Yaani leo hii katika mfumo nauli ya kutoka Ngara kwenda Kahama iko chini ya LATRA. Yaani achana na mtu anakwambia nauli ni shilingi 15,000, nauli ni shilingi 18,000, 20,000. Hapana, kuna nauli halali ya LATRA. Sema sasa, kwa sababu sisi ni wazembe, hatuangalii nauli halali, sisi sio wafuatiliaji.
Sio wafuatiliaji.
Kwa hiyo ndio maana unajikuta mtu analipa nauli kubwa na nauli ambayo iko nje ya utaratibu wa serikali. Lakini tukirudi kwamba kuna watu ambao wana changamoto, nitoa mfano wakati tunatoka Dar es Salaam, labda ni vile watu hawaulizi sijui nini, yani unajua kwa sasa hivi hamna gari ya Dar Bujumbura, haipo, wala hamna
AI. Sasa njia ya kupita huko au ya kupita Kigoma hiyo.
hata kule, na kwa sasa sidhani kama ipo, sina uhakika. Na hakuna gari ya kwenda Kigali direct kutoka Dar es Salaam kwenda Kigali. Ila kipindi cha nyuma kuna kampuni moja ilikuwepo, ila kwa sasa ilishatolewa. Kwa hiyo kuna abiria ambao wanaenda pale kituo cha Magufuli pale Mbezi, akishafika pale, kama nilivyosema, ukifika kwenye kituo chochote cha daladala, cha daladala, kituo chochote cha mabasi, hakuna safari ambayo haipo. Yaani wewe hata
Hata unataka kwenda Kenya, South Africa, utaambiwa unafika South Africa.
kwa South Africa ukiwa kituo cha mabasi cha Magufuli, kampuni zipo zinazoenda mpaka Afrika Kusini, zipo, lakini kuna nchi hamna. Mfano tukizungumzia Rwanda hakuna basi la moja kwa moja. Tukizungumzia Burundi hamna basi ya moja kwa moja, na Kongo zinaweza zikawepo, ila nina muda mrefu sijafanya utafiti kwenye njia ya kupitia Tunduma mpaka Zambia, ila tuzungumzie kwenye barabara yetu hii ya Dar es Salaam kupita Morogoro, Dodoma, Singida, kuja Tabora, kuja Shinyanga, kuja Geita, kuja Kagera yenyewe hii, hawezi kupata gari ya moja kwa moja.
Mm. Nyanga.
Labda kidogo ni kama kwenye hizi safari ya hii safari ya mwisho ambayo nimeifanya, ni kama niliona kuna gari ya Kampala, ila upande wa Burundi, Rwanda na Kongo kupitia mipaka ya Rusumo
Mm. Kobero.
na Kobero hapa au Kabanga, hamna hiyo gari. Sasa kuna yule jamaa alikuwa anaenda Burundi, kakata tiketi ya moja kwa moja 150,000 kutoka Dar es Salaam
Tena Magufuli mpaka Bujumbura.
kwenda Bujumbura 150,000, na kaaminishwa gari ipo na tukapanda basi moja.
Tukakutana
Sasa inafika muda Kahama pale anaambiwa kwa leo basi ya kwenda Bujumbura hamna, labda kesho, na akalazimika kulala.
alale mpaka kesho.
Maana katika 150,000 ambayo alikuwa na uhakika kwamba anaenda moja kwa moja, na kama ni kusinzia atasinzia kwenye gari, maana anaenda kulipia chumba cha kulala.
Mm.
Na baada ya hapo, ninachokiamini mimi inamaanisha kwamba asubuhi anapandishwa gari ya kuja Kabanga, na akifika Kabanga ndo yale yale ya kurusharusha. Kwa haraka haraka, nachokiamini lazima yule jamaa aliongeza nauli, kwa maana ya kutoka Kobero kwenda Bujumbura, huenda ameongeza. Sina hakika sana kama alipata namna kwamba wamlipie nauli kwenye gari za Bujumbura kutoka Kobero, sina uhakika sana. Lakini the same nilikutana na jamaa wa Pemba wawili ambao pale stendi, wakati huko kwenye harakati za mizigo na nini, mimi nilikuta mpiga debe mmoja abiria walioshuka kwenye basi ambayo tulikuwepo amewashikilia kwenye nauli ambayo wao wamezoea kusafiri kwa shilingi 25,000 kwenda nadhani ni Kampala kutokea pale. Yeye jamaa anamwambia gari hamna, wasubirie, awatafutie gari yoyote, yaani awatafutie gari yoyote. Na akasema yeye kwamba kampuni ambayo imewasafirisha kutoka Dar es Salaam kuja Kahama, yeye hajapewa shilingi 25,000, kapewa shilingi 15,000. Unaona? Kwa hiyo unaona pia kuna uzembe ambao unafanywa na makampuni haya makubwa ya mabasi
Tuseme namna ya kudhibiti sasa hawa wapiga debe.
ya kudhibiti.
Lakini pia wapiga debe kuna watu ambao wanakuwa hawajui kabisa wanapoenda wageni.
Wapiga debe wana faida, wasiondoke moja kwa moja kwenye hayo maeneo, lakini wapiga debe asilimia kubwa wanafanya matukio mabaya, kwa sababu Mwafrika leo anakuja
Nilikumbusha na kitu.
mzungu anaambiwa kutoka labda Dar es Salaam, kutoka Kahama kwenda mpaka Dar es Salaam anaambiwa 300,000. Sasa huyu mtu baadaye akija kufanya utafiti anaona sisi Watanzania ni wezi. Na
Na mlikumbusha kitu hapo kabla sijasahau. Yule alikuwa ni konda kwenye ile basi ambayo tulipanda kutoka Dar es Salaam mpaka nani Kahama. Sijui ulimsikia tulivyokuwa Nzega hapa. Ambaye nini watu wanamwambia kutoka Nzega mpaka Dar es Salaam 300,000.
nakumbuka
Na unaona.
naikumbuka. Sasa hiyo tunaonekana sisi ni wezi, unaona? Sawa, yaani ni bora mtu upate faida lakini usipate faida ile yani ambayo umepitiliza. Na hii inakuja kwa sababu wapiga debe wanaamini kwamba wakikutana na wewe watakutana na wewe leo, wewe ni wa kupita.
Anaamini yani wewe ni kupita hapo.
Hamtokutana tena, wewe ni wa kupita. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo. Na kama nakumbuka kuna mdada mmoja ambaye alitoka maeneo gani? Alitoka Igunga.
Gunga.
Kutoka Igunga anaenda Arusha, akapanda gari kwa sababu alikuwa anaamini gari zipo Kahama. Tunafika Kahama, ameshalipa kwenye ile gari nauli ya moja kwa moja. Anafika pale dalala ashapewa nani, mpiga debe ashapewa hela, amtafutie usafiri wa kwenda wapi? Kwenda Arusha.
Arusha.
Mwisho wa siku anaenda kukutana na adha ile ile kwamba yule mdada alipata gari, yeye kama yeye alipata gari ya kwenda Arusha na kwa nauli ile ambayo alikuwa ameambiwa anatakiwa atoe.
Mm. Mm.
Lakini yule dalali kwa sababu ameona huyu kajitafutia usafiri, anaona hapati faida, anamwambia bwana, mimi sijapewa hela hiyo na kampuni, Mimi nimepewa pesa fulani. Kwa hiyo chagua mawili, nikupe hii niliyopewa au usubirie nikutafutie gari mbili. Na kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo watu wanakutana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuwashauri wasafiri, ukitaka usipate tabu, ni heri kwamba ukijua unasafiri kwenda sehemu fulani, uweke hata emergency ya chakula na kulala nyumba za wageni ili kuepuka usumbufu, kwa sababu unaporushwa rushwa ndio inatokea pale upotevu wa mizigo na vitu vingine kama hivyo. Lakini unaposafiri na usafiri ambao unauhakika nao, maanake unakuwa na usalama wa mizigo yako, inakuwa iko salama salimini kabisa. Kwa hiyo ni kwamba jitahidi sana ukitaka kusafiri, lipia tiketi ukiwa tayari uko kwenye gari, au nenda kwenye kampuni ufanye booking kwenye kampuni, au njia ya tatu ufanye booking kwa njia ya mtandao, kwa maana ya application. Pia uwe makini usiende kwenye application fake.
Wajanja, makanjanja wengi mjini. Huyu ni Uncle G alikushambulia, lakini pia sio yeye kutana na hiyo experience, nadhani kutana na mzee mmoja yule kipara akisumbua wewe. Hela ishatoka, anasema sasa gari hamna, labda mlale kama hamtaki, sirudishi hela, nendeni popote. Wanajiamini hawa. Tazamaji huyu.
Wanajiamini kwa sababu wanajua hicho nikiongeze pia. Unajua unaweza ukatoa hela ukiamini kwamba kinisumbua nitaenda kituo cha polisi, kwa sababu kila kituo cha mabasi kina kituo cha polisi kidogo ndani. Kiuhalisia ni kwamba wanajiamini kwa sababu wanajua ile ni kesi ya madai, kwamba umempa pesa. Yeye ukimpeleka polisi atakwambia sijamuibia na sijakataa, pesa amenipa kweli, ila mimi namtafutia gari na lazima nimsafirishe.
Na sijakataa. Ndio nimepewa hela akatai. Kwa hiyo hamna kesi hapo.
Lazima hamna kesi. Kwa hiyo aidha ukubali mwachie zile pesa au akupe anatakaye kukupa iwe ndio safari yako au ulale. Kwa hiyo wewe unalazwa stendi hata siku mbili, siku tatu, utalala tu usipende.
Sawa tu. Upende usipende.
Kwa hiyo kama huna hela ya kulala kwenye chumba, utaenda kulala stendi pale, unapigwa na mbu, unapigwa na kwa sababu siku hizi magari yanasafiri masaa 24. Kwa hiyo utapigwa, unajua kuna vituo hivi vingine havina hata havijasakafiwa chini. Kwa ni vumbi, utakula vumbi, utakula vumbi, utakula vumbi mpaka usafiri unaenda unapoenda unajiuliza huyu jamaa ametoka wapi? Alikuwa kwenye mahandaki au ilikuwa?
Alikuwa ni mchimba madini huko migodi.
Kwa hiyo ya.
Okay, mtazamaji, nadhani unaweza kuweka maoni yako hapo, share na sisi pamoja, ukatuambia experience yako ni ipi, lakini pia chukua tahadhari yale ambayo tumezungumza hapa, pia yapo ambayo tume experience na tumekutana nayo kiufupi. Kwa hiyo chukua hatua na msanuo na mwingine kwamba bwana, unataka kusafiri, fuata taratibu nzuri kabisa. Kwanza ujue unapoenda, ujue kituo chako ni kipi cha kupandia mabasi, lakini ujue unapanda basi gani la kufikisha kama hilo ambalo unalitarajia alipo, pia ujue unafuatilia kwamba basi nalopanda nafikisha kituo fulani, na uwe na uhakika kwamba nitafikisha huko. Lakini pia uhakiki kuchukua tiketi, maana kuna ambao unaweza kupata tiketi ukakutana naye chini na kukatisha tiketi, kumbe wewe bwana sio mkata tiketi na ile gari hairuhusu. Unaweza kulipa hela kwa mtu ambaye sio, mwisho wa siku kikakulala au kukutana nacho. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na mchambuzi wetu kipindi ni mjadala. Mpaka muda mwingine tukutane.